Kitu kimoja ambacho kila siku huwaga nitakisema, MC sio lazima awe comedian. Kuna ma MC ambao ni yani anafanya tu ya, kwa sababu MC ni kumoderate event, tukio na nini hivyo. Kwa hiyo hiyo kitu nyingine ambayo unaisema wewe issue ya comedy inawezekana inatokea mwenyewe, labda bado sijaiamua kuichukua ile kwa sababu mimi waga inaweza ikatokea nimeongea tu kitu hivyo sijakipanga kwenye hicho, lakini mimi big picture ambayo nilikuwa naiona, mimi naona kuhost matukio kabisa, yani na sio matukio tu ya hapa, yani na big picture.
Hujajijua bado.
Nakumbuka wazazi nilikuwa nawaambia mimi natamani kufanya vitu vikubwa, yani sitamani hapa nilipo, yani kila siku naona sijafika. Ndio maana kila siku natamani kufanya kitu kipya kila siku. Mtu anayenikuta kwenye event wiki iliyopita atakaponikuta Jumapili ijayo, yani nisiwe vile vile, nisiwe vile. Ndio kila kitu ambacho ndio haja ya moyo wangu, na kila siku kitu ambacho nawaambia Mungu. Na hata baba alivyosema vitu vitano, kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka toka siku ya kwanza kwenye semina ya Mwangaza ni ile kwamba kutambua hazina ya Mungu iliyo ndani yako alafu kuifanyia kazi. Ina maana wewe ukijua kwamba hazina ya Mungu aliyoweka ndani yako, hata kwenye swala la uandishi wa habari kuna watangazaji wengi, lakini wewe ina maana Mungu anaposema kwamba endeni mkamiliki mkatawale, ina maana wewe kuna portion yako. Yaani hata kama muwe 100, cha kwako ni cha kwako, yaani nafasi yako ni ya kwako. So hicho ndo haja yangu mpaka leo kila siku kwamba watakuwa ma MC hata 10,000, na haitaniuma mimi kuona hata watu wanaibuka kila siku. Nachotamani mimi Mungu anitofautishe na wengine, nijue ile kitu ambayo Mungu ipo ndani, yani ile somo ambayo nilifundisha siku ya kwanza Mwangaza iwe halisi kwenye maisha yangu, nitambue kitu ambacho ninacho, kwamba nikisimama kuna namna ambayo ya umiliki na kutawala Mungu alionipa. Hiyo ndo ni practice.
Sawa, mtazamaji wa BTVONLINE, ABLENTY anakwambia tambua kitu ulicho nacho na ukifanyie kazi, kwa sababu ni Mungu ambaye amekupatia. Umemsikia ABLENTY ambaye ni zao la Mwangaza, lakini pia umemsikia baba Pastor Ngeleja amekuambia kuhusiana na event ya Mwangaza jinsi inavyokuwa na maono ya Mwangaza yametokanaje. Umemsikiliza yeye mwenyewe amejielezea vizuri kabisa. Wewe kama kijana unaitazama BTVONLINE unawaza nini? Je, utakuwepo?